Naitwa Lambert Kahemela. Mimi ni mtaalamu wa mifugo kama siku zote ambavyo tunaongea mimi na wewe mtazamaji wangu. Leo hii katika kipindi hiki nitakuletea vitu vitatu ambavyo vitakusaidia wewe kama mfugaji au hata kama sio mfugaji bado, lakini ulikuwa una ndoto siku moja ya kuanzisha mradi wa ufugaji. Kama unavyosikia leo niko katika banda la kuku. Kwa hiyo somo letu kubwa sana leo hii litakuwa linahusiana na kuku, ufugaji wa kuku kwa ujumla, jinsi ya kuchagua mbegu bora ama jinsi ya kuchagua kuku bora kwa ajili ya uzalishaji. Kwa jina jingine tunaita parent stock, kwa kuku ambao umeweka tayari kwa ajili ya uzalishaji. Mwisho nitazungumzia vitu ama vigezo vya kuzingatia kabla ya kuanzisha mradi wa kuku. Tuanze na sifa za kuku bora ama sifa za kuzingatia wakati wa kuchagua kuku kwa ajili ya uzalishaji. Kwanza tuanze na tetea. Oh, nimkamate huyu hapo mweusi, come on, come on. Wanaume sasa wanaanza fujo. Katika kuchagua kuku bora kwa ajili ya uzalishaji, hasa hasa kwa upande wa matetea, kwanza inabidi uzingatie, ukumbuke kwamba kuku wako anatakiwa awe amefika umri tayari, umri mzuri kwa ajili ya kuzaa, ule ambao tunasema maturity stage. Sasa maturity stage mara kwa kuku wa kienyeji na kuku ambao makroila kwa ajili ya kutaga mayai huwa ni kuanzia miezi 6 ndipo kuku ana uwezo wa kuanza kuangusha yai. Wakati ule ndipo unapoweza kuchagua kuku bora kwa ajili ya uzalishaji. Sifa ambazo utazingatia, cha kwanza nitakuomba umchukue kuku wako. Kuna vitu viwili utizame. Kuna sehemu tunaita pinballs ambazo ziko maeneo hapa ya sehemu yake ya haja. Nini?
Endelea.
Ukimtizama kuku ambaye unataka kumchagua kwa ajili ya uzalishaji, kuna hizi sehemu mbili hapa juu ya haja, kuna mifupa miwili utaikuta. Sasa unachotakiwa kuzingatia ni kwamba uangalie vidole vyako viwili hivi. Je, vinaweza kukaa katika hii mifupa? Kama unavyoona katika huyu kuku vimeweza kukaa vizuri kabisa. Ina maana ni sifa mojawapo ya kuzingatia kwamba huyu ni kuku mzuri, ni kuku ambaye atakuwa na uwezo wa kutaga mayai mazuri na mengi kwa ajili ya uzalishaji. Pia katikati ya sehemu yake ya haja na tumbo hapa kuna mfupa, alafu kuna space ambayo imebaki ya tumbo. Kwa hiyo unachotaka kuangalia, weka vidole vyako vitatu eneo hili, vitafiti vizuri. Vikifiti vizuri, basi huyo ni kuku bora kwa ajili ya uzalishaji. Ni kuku bora kwa ajili ya kufanya uzalishaji. Anaweza akataga mayai mengi, kitaalamu tunasema, kwa maana nyonga yake na sehemu yake ya reproductive imekaa vizuri, kwamba haina shida. Huyo kwa upande wa tetea ndivyo inakuwa hivyo. Lakini kwa upande wa jogoo kuna vitu vya kuzingatia, sio vingi sana. Kwanza unatakiwa uangalie kichwa chake jinsi kilivyokaa. Yaani nazungumzia ile upanga wa jogoo mzuri kwa ajili ya kuzalisha unatakiwa umesimama vizuri, usio umelala upande wala umeenda tofauti.
Upanga wake.
Unatakiwa umesimama vizuri na uko na rangi ile reddish ya kutosha. Pia jogoo anatakiwa awe ni mwenye nguvu bandani, akisimama kweli anaweza kulinda territory yake, yani kulinda ile eneo lake. Na pia jogoo huyo huyo anatakiwa awe ni mwenye nguvu, miguu yake iwe yenye nguvu, miguu yake iwe yenye nguvu. Oh. Yeah. Nimezungumzia upanga, anatakiwa awe na upanga ambao umesimama vizuri. Kwa mfano huyu utaona kwamba upanga wake ni mdogo, ni kwa sababu tu ya aina ya kuku ambaye yeye yupo. Huyu ni kuchi, kwa mara nyingi hawana upanga ambao umeenda juu sana, ni upanga wao wa kawaida. So pia unatakiwa uangalie awe ni jogoo mwenye nguvu. Huyu ukimtizama tu miguu yake unajua kabisa huyu ni jogoo shababi, anaweza akalinda himaya yake akiwa bandani vizuri kabisa na anaweza kupanda vizuri. Kama hivyo nilivyosema, hizo ndo sifa za kuzingatia wakati wa kuchagua kuku bora kwa ajili ya uzalishaji. Nilipokuwa nakuelezea sifa za jogoo mzuri kwa ajili ya uzalishaji, nilikuonesha yule kuku wa mara ya kwanza ambaye alikuwa ni sample ya kuku aina ya kuchi.
Nikakwambia wao hawana upanga ambao umesimama vizuri. Lakini huyu ni kuku wa aina ya wa kienyeji kabisa, kitaalamu tunasema local breeds. Kama unavyomuona upanga wake umesimama vizuri, ana upanga mkubwa. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya kuzingatia kwa ajili ya kuchagua kuku ambaye ni mzuri kwa ajili ya uzalishaji. Utaniuliza kwamba mbona upanga wake kama umelala fulani hivi kwa nyuma. Hii ni kutokana na kwamba upanga wake ni mkubwa, hauwezi ukahold sehemu zote. Huku unapoona pako plain tu, kwa hiyo lazima tu huku nyuma patalala, lakini hapa mbele kama unavyoona pamesimama vizuri kabisa. Kwa hiyo huyu ni jogoo mzuri kabisa kwa ajili ya uzalishaji. Okay, sasa baada ya kuchagua kuku wako bora kwa ajili ya uzalishaji, unachotakiwa kufanya ni kuwatenga kwa ajili ya kusema sasa mimi nitakuwa nazalisha mayai yao, labda nitaenda kupeleka kwenye mashine kutotoresha, au mayai yao nitakuwa nimewachia walalie ili nipate vifaranga ambavyo viko bora zaidi kulingana na wao wazazi wao. Sasa katika kila matetea 10, maximum matetea 10, unatakiwa utenge jogoo moja kwa ajili ya uzalishaji. Lakini kama utakuwa unaona kuku wangu hawako na nguvu vile, majogoo yangu yako na nguvu kivile, unaweza ukaweka matetea 8 kwa jogoo mmoja. Hiyo itakusaidia sana katika uzalishaji, kwamba hata mayai yatatoka mengi sana yakiwa na kiini vizuri, yakiwa na mbegu vizuri. Maana wafugaji wengi sana tuna experience kwamba kuku wetu wanataga mayai ambayo hayana mbegu. Kuku wetu wanataga mayai ambayo ukipeleka katika mashine, ukija kutotoa unakuta katika tray moja umepata vifaranga 5. Hiyo ni kutokana na kwamba either umezidisha idadi ya majogoo katika banda lako au umepunguza idadi ya majogoo katika banda lako. Kwa hiyo matetea hawapati ile huduma sahihi ambayo walihitaji kuipata wakiwa bandani. Zingatia, baada ya kuchagua kuku bora kwa ajili ya uzalishaji na baada ya kufanya uzalishaji baina ya kuku wao bora, zingatia kitu kimoja: haitakiwi familia ya kuku hawa kukutana, yaani kuzalisha kizazi cha laini moja. Kitaalamu tunasema inbreeding, kwamba baba na mtoto waje wakutane tena na wazae, au mama na mtoto waje wakutane tena na wazae. Hiki kitu ni hatari sana kwa wafugaji wengi sana kinawatokea na kukuta wanapoteza kuku wengi, wanapoteza gharama nyingi. Na hii sio kwa wafugaji wa kuku tu, kwa wafugaji wa wanyama wote wanajikuta wakipoteza mifugo mingi sana kutokana na kufanya uzalishaji wa kizazi kimoja. Kama na kushauri wewe mfugaji wa kuku, umezalisha kuku wako, tenga kuku kwa ajili ya uzalishaji, alafu majogoo chagua either niuze majogoo, niagize stoku mpya ya majogoo niingize bandani, au niuze matetea niagize stoku mpya ya matetea bandani. Lakini chenye faida ni kuuza majogoo na kuagiza stoku mpya ya majogoo bandani, kwa sababu matetea wanakuwa na kizazi kizuri zaidi kuliko majogoo. Kuku kama kiumbe mwingine ama mnyama mwingine yoyote anahitaji chakula kwa wingi zaidi ili aendelee katika uzalishaji wake ule bora. Kwa kuku nitazungumzia chakula ambacho kuku anahitaji kula kwa ajili ya uzalishaji. Kuku wa uzalishaji anahitaji kula chakula ambacho kina content kubwa sana ya protini, na maana uweke vitu vingi sana kwenye vya protini katika chakula chako cha kuku. Kwa mfano, unaweza ukanunua, kwa wale wafugaji wenzangu wa chini, tunaweza tukanunua pumba yetu vizuri, ukaenda dukani ukanunua mashudu yako kidogo, ukanunua unga wa dagaa kidogo waliosagwa wale, ukanunua hata na soya kidogo, ukienda katika duka la vyakula vya mifugo. Ukichanganya hapo kuku hata kama alikuwa anataga mayai machache, utaona kidogo kutakuwa na ubora katika uzalishaji wako. Lakini pia kama pia tutashindwa kuchukua vitu hivyo, katika vipindi vilivyopita nilifundisha kuhusu zao la Azolla na pia nikafundisha kuhusu zao la Leucaena leucocephala ama tunaita Lucina. Lucina nilikwambia ina kiwango kikubwa sana cha protini na pia ina kiwango kikubwa sana cha maji. Nikakuelezea, ukipitia vipindi vyangu vya nyuma utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Na pia nikafundisha kuhusu Azolla. Ukipitia kwenye Azolla nayo itakusaidia sana Kwa ajili ya kufanya kuku wako wawe bora katika uzalishaji, ina maana katika upande wa chakula hakutokuwa na shida. Nikisema kuhusu mashudu, nikisema kuhusu nini chokaa na vitu kama hivyo, unaweza ukanunua pumba yako, hata kama utapata, sikushauri kwamba siamini kama unaweza ukakosa dagaa, unga wa dagaa hata nusu kilo ambao unauza shilingi 300 sijui, ukachanganya, ukaenda kama katika miti ukachukua hata na lukina kidogo ukachanganya, kuku wako watajitahidi katika uzalishaji, japo hawatofikia ile level ya wale ambao wanazalisha kwa chakula kile ambacho ni bora zaidi, lakini kwa stage yako utakuwa umezalisha vizuri. Lakini pia kuku kwa ajili ya uzalishaji ama mnyama kwa ajili ya uzalishaji na mnyama mwingine yoyote anahitaji kunywa maji kwa wingi. Usije ukaacha kumpa maji ukitarajia kwamba utapata mazao yale unayostahili katika uzalishaji, ufugaji wako. Kwa hiyo wakati unampa chakula, zingatia pia kumpa maji. Zingatia banda lisiwe na harufu mbaya. Ina maana ukiwa unafanya fanya usafi mara kwa mara, banda linakuwa katika hali nzuri na pia litakupelekea ushindwe. Unafanya usafi bandani, inakusaidia kuepuka vitu vingi sana. Pia inakusaidia kuepuka kuku wako wasiugue maradhi mbalimbali ambayo yanatokana na uchafu. Kwa mfano fungus, kwa mfano kuku kuharisha kinyesi cha chokaa, kuku kuharisha kinyesi cha damu, kuku kuharisha kinyesi cha kijani ambacho yani ni magonjwa mengi sana utaepuka. Japokuwa sio kwa muda mrefu, lakini utakuwa umejitahidi kuepusha madhara hayo kwa kuku wako. Tambua kwamba kuku wa uzalishaji atapougua, hata uzalishaji pia unapungua. Utagaji wa mayai, ubora wa mayai pia unapungua, au ubora wa nyama yake pia unapungua. Kwa hiyo inabidi tuzingatie usafi wakati wa ufugaji wetu, na pia tuzingatie chakula bora. Jua kutambua chakula bora kwa ajili ya kuku wako ili upate mazao yanayostahili. Kipindi chako cha leo kama kawaida ulikuwa nami mtaalamu wako wa mifugo Lambert Kahemela. Kwa hiyo kama utakuwa na shida mbalimbali katika upande wa ufugaji, katika upande wa vyakula vya kuku, vya mifugo wengine, please usisahau kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, na pia usisahau kusubscribe channel yetu pale popote utapoiona. Lakini pia mimi mwenyewe kama mtaalamu wako wa mifugo napatikana kwa namba ya 0672723764. Wakati wowote nakaribisha simu yako, wewe kama mfugaji, wewe kama mtu ambaye unatarajia kufuga hapo baadaye, wala usisite kunipigia simu na kuniuliza chochote, nami nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe mfugaji ili uweze kufikia malengo yako. Asante.